Serikali pamoja na madiwani wa halmashauri ya mji Makambako wamekubaliana kwa pamoja kujengwa kwa hospitali ya kisasa yenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 ndani ya halmashauri ya mji wa Makambako katika eneo tengefu la serikali lililopo katika kata ya Maguvani. Hospitali hiyo itakuwa ndio hospitali ya wilaya nje na hospitali inayoendelea kutoa huduma kwa sasa ndani ya halmashauri ya mji ambayo itatambulika kama kituo cha afya. Mwanzoni akisoma majina ya kata ambazo zilipendekezwa kabla ya madiwani kukubaliana kwa pamoja na kupitisha kata ya Maguvani kuwa ndo mahala ambapo itajengwa hospitali hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Makambako Bwana Paulo Malala alisema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naleta mapendekezo ya eneo hili wakati mchakato wa kulipata eneo hilo unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipitia maeneo mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, tulipitia eneo la Mkena. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo haya ya Mkena yapo karibu na kituo kinachojengwa cha afya na pia ni jirani na hospitali ya Ikelu. Kwa hiyo tuliona kurundika huduma za kutolea huduma za afya eneo hilo hazitaweza kutufaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine tulilolipitia Mheshimiwa, tuliangalia uwezekano wa kujenga ndani ya misitu ya halmashauri kwenye msitu wa Mama Clementina. Ilishindikana msitu huu kwa kuwa umetangazwa na serikali, ikiwa ni pamoja na msitu wa Magongo na Jeshini. Misitu yote hii imetangazwa na serikali. Kwa mujibu wa taratibu, isingewezekana kwamba tuweke kwa ajili ya ujenzi wa eneo hilo kwa mujibu wa sheria na taratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine tuliloliangalia ni ile njia ya kuelekea Mloa. Baada ya kupitia eneo hilo, lilionekana kuwa ni eneo chepechepe. Baada ya kuvuka mto kuelekea Mloa, eneo hili halina nyumba, ni mashamba tu, lakini lisingeweza kufaa kwa sababu ya uasilia wake kwamba eneo hilo ni chepechepe. Eneo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliangalia eneo la Maguvani kupitia msitu wa Jeshini mkono wa kulia. Baada ya kupitia eneo hili, linaonyesha kwamba linafaa kwa ujenzi wa hospitali. Kama eneo hili hospitali itajengwa, itakuwa katikati ya halmashauri ya mji wa Makambako. Pia itahudumia zahanati nyingi zikikamilika kutoka kata za Mloa, ambapo zahanati ya Mkolango inaendelea kujengwa. Kata ya Kitandililo kuna zahanati ya Nyamande, Mtulingala, Ibatu, zote hizi zinaendelea kujengwa. Aidha, zahanati ya Mbugani na Kitandililo zinatoa huduma, zipo kwenye nani, zitaweza kuhudumiwa na hospitali hii kwenye eneo hili. Kata ya Mahongole kuna zahanati mbili zinazotoa huduma, zahanati ya Kifumbe na zahanati ya Manga, na zahanati ya Mtanga inayoendelea kujengwa. Mahongole, Usetule, zote hizi zinaendelea kujengwa. Kata za mjini ikiwa ni pamoja na kata ya Mji Mwema, Mwembetogwa, Kikusi, Kibabi na Majengo zitaendelea kupata huduma katika kituo cha afya Makambako, na rufaa itakuwa karibu kuwapeleka hospitali ya mji kwa kupata huduma. Aidha, eneo hili upatikanaji wa umeme, maji na miundombinu ya barabara ipo karibu na haihitaji gharama kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni na ushauri wa management ni kuwa hospitali ijengwe kata ya Maguvani kwa sababu kuna eneo kubwa ambalo litapatikana bila kulipa fidia, ambalo litapatikana kwa mtindo wa 60% kwa 40%. Ni ule utaratibu ambao sasa hivi tunautumia, kwamba tunapokuta eneo la mtu tunampimia kwamba yeye atapata 60% na halmashauri itapata 40%, na ambapo halmashauri inatarajia kupata eneo lenye ukubwa wa takriban ekari 40. Huduma za msingi kama maji na umeme zipo. Barabara ya mkoa itakayokuwa kwa kiwango cha lami kutoka Mizani hadi kwenye eneo linalopendekezwa kujengwa hospitali ni ya uhakika. Eneo lipo katikati na mjini, hivyo ni rahisi kuhudumia watu wengi Kwa 80% kutoka katika vituo vya zahanati na vituo vya afya na ajali na pindi ajali zinapotokea katika barabara kuu ukilinganisha na eneo lile la kata ya Mlowa, kwenye eneo hili itakuwa ni rahisi watu kupata huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo naomba kuwasilisha.
Asante sana kwa kuendelea kuangalia chaneli yetu ya Makambako TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ambayo ipo kulia kwako kupata habari mbalimbali zikiwemo za michezo, burudani, siasa na uchumi zinazotokea kila siku mtaani kwako.